Alama tatu ni muhimu za mchezo. Kumbuka Yanga hachezi mchezo kama hana assurance ya kushinda. Yanga apeleke timu uwanjani kama hana uhakika wa kushinda. Ndio Yanga. Kama kuna kigogo anaweza kumwambia Steven Mguto, wewe hautakiwi na Yanga, achia madaraka. Na kweli Steven Mguto akaachia madaraka. Huyo sio kigogo mdogo, kilo zake za tembo huyo. Unaona vizuri? Hizo kilo zake za tembo huwezi kumbeba huyo kigogo. Pia wallahi wa bilahi Steven Mguto amesurutishwa kujiuzuru. Maana yake Yanga ndio timu pekee inayopendelewa Tanzania.
69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Wanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Malaika nakwambia kama upendi basi kaa kimya. Mbele yangu hapa nipo na Dr. Mo, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, hususan siku ya jana taarifa rasmi ya dabi ya Kariakoo kuota mbawa paka Juni 25. Mchezo wa mwisho ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara huenda ndio ukawa pambano la mwisho la kuamua nani awe bingwa kati ya Young Africans, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, au mnyama ambaye ana hamu na ubingwa huo takriban misimu mitatu mfululizo ameukosa. Je, safari hii mnyama anaweza kuchukua kombe? Lakini pia barua ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na msimamo wao kwamba mchezo usipochezeka kesho wao hawatashiriki katika mchezo wowote. Mpaka hivi sasa mnyama bado hajasema chochote. Dokta, uko poa?
Niko poa ndugu yangu, niambie.
Safi, mzima.
Mzima. Nikianza kurejea haya ambayo umeanza kuniuliza. Kwanza taarifa ya bodi ya ligi ambayo imepeleka mchezo wetu mbele. Mchezo namba 184 wa NBC Premier League, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, ambao tutakiwa kuchezwa tarehe 15 kwa mujibu wa ratiba yao wao bodi ya ligi. Sasa umepelekwa mbele, sio tena kesho tarehe 15 kama ambavyo ilivyokuwa kawaida Benjamin Mkapa. Sasa itachezwa tarehe 25 majira saa 11 Benjamin William Mkapa. Na hiyo imekuja mara baada ya sintofahamu na vuta ni kuvute ya Da Yanga Afrika na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF, ambayo mchakato ulikuwa sakata ilikuwa inaendelea ambao limechukua zaidi ya wiki kadhaa, na mwisho wa siku Yanga wakaja na maadhimio manne. Adhimio la kwanza lilikuwa ni kutaka CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo ajiuzuru, na adhimio la pili ni kumtaka Wilfred Kidao, katibu mkuu wa TFF, ajiuzuru. Adhimio la tatu lilikuwa ni kumtaka mwenyekiti wa kamati ya masaa 72 au mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ajiuzuru, na takwa la nne lilikuwa ni kuitaka bodi ya ligi kuwa chombo huru. Wakasema matatu yakifanyiwa kazi ambayo ni ya muda mfupi na tarehe ikapelekwa mbele, wako tayari kucheza dabi na michezo ambayo imebakia. Wakatishia kugomea ligi kwa michezo mingine miwili, lakini pia hata msimu ujao kuto kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Mara baada ya hayo kutokea, bodi ya ligi wakawa na msimamo wao, wakasema ratiba iko pale pale, tarehe 15 maandalizi yanaendelea. Simba na Yanga watacheza Benjamin Mkapa, kila kitu kiko on control. Na muda si mrefu naye Simba katoa msimamo wake kusema kwamba tayari mchezo unaotambua tarehe 15 Juni majira saa 11, na kututaka sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa barani Afrika na ukanda huu wa CECAFA kuhudhuria kuujaza Benjamin William Mkapa kama ambavyo walivyotuagiza, lakini pia kutoa rai kwamba hawatokuwa tayari kucheza mchezo wote ule kama utasogezwa mbele kwa tarehe tofauti na tarehe 15. Hapo ndipo tulipoishia, na bahati nzuri wakatoa pia barua ya wizara iliyowaruhusu kufanya mazoezi siku ya leo kwenye uwanja ule wa Benjamin William Mkapa kwa kibali maalum kuelekea mchezo huo kama takwa la kikanuni kuelekea mchezo husika. Yote hayo yanafanyika. Baadaye tukaona picha za mitandao ya kijamii zimeenea, viongozi wetu wa klabu ya Simba, mwenyekiti wetu Mangungu na baadhi ya wajumbe wa bodi ya kurugenzi wakipiga picha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa Ikulu, lakini pia viongozi wa Yanga Afrika pia tukaziona picha hizo. Mara baada ya picha hizo kutoka, ikatoka tamko kuahirisha mchezo na matakwa mengine ya kujiuzuru kwa viongozi wa bodi ya ligi, ikiwepo Steven Mguto ameandika barua ya kujiuzuru, lakini CEO wa bodi ya ligi ameachishwa kazi na rais wa shirikisho Tanzania manake TFF Wallace Karia.
Viongozi.
Haya kutokea manake bodi ya ligi, viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF chini ya Wallace Karia wameridhia Matakwa ya Young Africa ambayo yalikuwa yanahitajika na klabu hiyo ili waweze kucheza dabi. Kwa hiyo maana yake matakwa ya Yanga yote yamefanyiwa kazi. Ndio tafasiri nyepesi. Na kama matakwa ya Yanga yote yamefanyiwa kazi, maana yake Yanga ndio ambaye anaendesha mpira wa nchi hii. Yaani sisi wote tunakubali mimi na wewe kwamba Yanga Afrika ndio anaendesha mpira wa taifa hili, kwamba yeye ndio remote control wa mpira wa taifa hili, kuanzia ligi kuu na yote yanayotokea kwenye soka, kwa muktadha huu ambao nimekuelezea. Unaelewa?
Nakuelewa.
Inawezekana yeye ndio pia kapanga tarehe 25 yeye ndio acheze. Hiyo tarehe 25 Simba hakuhusishwa. Ni taarifa kwa umma imetoka kwenye bodi ya ligi. Simba alikuwa concerned? Jibu ni hapana. Unaelewa? Why waje na tarehe 25 bila kumhusisha opponent mwingine ambaye ni klabu ya Simba? Unaelewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Maswali unajiuliza maswali mengi sana. Swali lingine najiuliza, kama Yanga wenyewe walisema hawawezi kucheza, walikuwa wana demand bodi ya ligi pia itoe ripoti ya uchunguzi ya Machi 7, nini kilifanyika, na pia Yanga Africa walidemand nini kilifanyika kilichopelekea paka bodi ya ligi kuahirisha mchezo wa Machi 8.
Ni huyo ni mnyama Simba.
Maana yake tuliambiwa na Ally Kamwe akasema kwenye kikao cha mwisho viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF walisema kuna kigogo mkubwa wa serikali alipiga simu kuzuia mchezo, kuzuia Simba wasiingie uwanjani. Sisi tunajiuliza maswali, je, tarehe 25 kigogo huyo hawezi kupiga simu kwenye mamlaka husika Simba ifungwe ili Yanga iwe bingwa? Kama kigogo huyo alikuwa na nguvu kubwa kiasi hicho za kuizuia Simba, ipo kisheria kutimiza takwa la kikanuni la kucheza, kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3, na Simba kweli tukazuiwa pale nje, na sisi tukawa tunashangaa hiyo nguvu ya meneja anaitoa wapi huyu meneja wa uwanja kuizuia klabu ya Simba, klabu yenye mashabiki zaidi ya milioni 40 Tanzania, isiingie ndani Benjamin Mkapa. Kumbe kuna kigogo nyuma ya pazia, amesimama nyuma ya mlango anapiga simu, bwana Simba asiingie ndani ya uwanja. Mashaka yanakuja kwa sisi mashabiki na wa klabu hii tukufu, na tunasema si kigogo huyu tumejiridhisha kwamba tarehe 25 hatopiga tena Simba na ngwangwa, hatokaa tena nyuma ya mlango akapiga simu kuamuru mamlaka Simba afungwe.
Kwa dokta, una wasiwasi kuelekea katika mchezo wa tarehe 25?
Na mashaka makubwa sana, mashaka makubwa sana, kwa sababu kama kigogo huyu alikuwa na nguvu ya kuwazuia Simba asiingie kufanya mazoezi tarehe 7 kwa ukubwa wa Simba unavyojua wewe, lakini kwa sauti ya kigogo Simba kuingia ndani, vurugu zikatokea, na hakuna mpaka dakika ripoti ya uchunguzi, na hakuna waliohusika kufanyiwa kupewa adhabu. Si unanielewa vizuri? Nauliza swali tena, je, kigogo huyo ataacha kupiga simu tarehe 25? Nani ana uhakika huo? Kumbuka mara baada ya tarehe kusogezwa mbele za bodi ya ligi, Yanga wakafurahia na wakaposti mitandao ya kijamii, wakasema jamani wananchi, tujaanza kujiandaa, alama tatu ni muhimu za mchezo. Kumbuka Yanga hachezi mchezo kama hana assurance ya kushinda. Yanga apeleke timu uwanjani kama hana uhakika wa kushinda. Ndio Yanga. Unaona vizuri ndugu mwandishi? Mimi najiuliza kwa akili yangu ndogo ya PCB ambayo nimesoma pale Makongo JKT, kwa akili yangu ndogo ya shule ya medicine ambayo nimesoma, kama kuna kigogo anayeweza kuwaambia TFF hatumtaki CEO Kasongo, na kweli rais wa TFF akamkataa Kasongo akamwachisha kazi. Kama kuna kigogo anaweza akamwambia Steven Mguto, wewe hautakiwi na Yanga, achia madaraka, na kweli Steven Mguto akaachia madaraka. Unanielewa vizuri? Kama kuna kigogo ambaye anaweza akasimama nyuma ya Yanga wakagonga na meza wakasema ole wake mtu yoyote atunyang'anye pointi hata moja, ataona sisi ni nguvu ya wananchi ni kila nani. Bado kigogo huyo mamlaka za mpira zikashindwa kuwachukulia hatua Yanga, na bado bako wako safe mpaka dakika hii. Unafikiri ni kigogo wa namna gani huyo? Huyo sio kigogo mdogo, kilo zake za tembo huyo. Unaona vizuri? Hizo kilo zake za tembo huwezi kumbeba huyo kigogo. Unaona vizuri? Mashaka yangu, hawa viongozi wanaondoka wa bodi ya ligi, kwa kanuni gani imemuondoa Steven Mguto? Ni kanuni ipi imemuondoa Steven Mguto?
Ameamua kujiuzuru mwenyewe binafsi.
Yule hajaamua kujiuzuru binafsi, atakuwa amesurutishwa.
Hakuna kujiuzuru binafsi.
Dokta kwa hiari yake mwenyewe
Na kuapia wallahi wa bilahi, Steven Mguto amesurutishwa kujiuzuru. Na hata CEO Almas Kasongo ameachishwa kazi.
amesimamishwa.
Ndio kuachishwa kazi. Kwani Kiswahili ukijui? Ndio kuachishwa kazi. Maana yake ni pressure hii ya Yanga Afrika kukizi matakwa ya Yanga Afrika. Maana yake Yanga ndio timu pekee inayopendelewa Tanzania. Ndio timu pekee inayosikilizwa. Nikuulize swali ndugu mwandishi, ni mara ngapi sisi wanashabiki wa klabu ya Simba tumepigia kelele udhamini wa vilabu 8? Umesikia kigogo yupo serikali amelizungumzia hilo? Mamlaka zipi za soka zimezungumzia? Walikuja na majibu pepesi kwamba hakuna kanuni inayomzuia mwekezaji mmoja kuwekeza vilabu 8. Simple and clear. Na wakati tunajua wote uwekezaji wa vilabu 8 unakuwa na conflict of interest. Unaona vizuri? Inawezekana watu wakapanga matokeo kupitia uwekezaji huo. Tukawa na hofu hiyo, tumepiga kelele mpaka tumechoka. Yanga Afrika siku 12 tangu atoe misimamo, jana jipu limetumbuka na watu wote tukacheze dabi.